Kwenye nimeolewa, juu sipati watoto nawachwa, tunaachana.
So wewe si mume wake. Nikimpa nyota ya ndoa atarudi kwa ile ndoa ya kwanza, atakuacha hapa kwa ya saba. Hiyo ndio maana hanipendi, lakini ndani ya moyo wake anasema hata kama simpendi huyu, anachosema ni cha kweli.
Kweli.
Nitaenda wapi? Si ni kweli bro? Angalia. Unafikiria huwa ninawachukia? Ninawapenda kwa kiwango kikubwa, ndio maana huwa nawaongelesha hivi. Na hamuna makosa. Ile roho iliyokunyima ndoa, huyu hajui kwamba uko na uchungu moyoni. Haungetamani kuolewa hata mara saba, ungetamani kutulia kwako. Hajui unaugua moyoni, hawezi ona nje. Lakini yeye anakupenda, amepata mwanamke anapenda. Lakini wewe unatamani mtoto. Unasema mwanaume, ungejua kile ninachotaka. Sio mapenzi tu niambie unanipenda. Natamani kutulia, sababu hata wewe utachoka na mimi. Ushawahi fikiria hiyo? Kwamba hata yeye atakuja kuchoka sababu unatamani mtoto, lakini yeye hajui zile ndoto unazoota, hajui. Namba 2, anajua kwamba mwanaume yote akikuona anakupenda. Anajua hiyo story.
Kweli pastor, najua.
Unajua huyu anaota ndoto mbaya za kimapenzi huyu. Ushamwambia? Anaota ndoto mbaya, amebakisha kama miezi 5 hivi, nguvu za kiume zinapotea, sababu zinamtesa na hasemi. Sasa wewe unateseka, yeye anateseka.
Kweli.
Nimuulize swali nyingine ambayo hajakwambia, si ndio? Yule girlfriend ulikuwa umuoe, ulimwacha wapi? Na ulimwacha wapi na mtoto?
Mimi pastor, kitu ya kwanza nilikuwa na bibi ndio nioe huyo. Ikawa nilikuwa nakaa Mombasa, mimi nilikuwa dereva. Na bibi yangu alikuwa nyumbani. Sasa huyo mtoto akawa mgonjwa mwenye nilikuwa nimemwacha nyumbani na bibi yangu akawa mgonjwa, alikuwa wa miezi 5. Ikafika mahali akakufia Kenyatta. Nikawa sina ile bili ya kulipa hospitali ya 187,000. Ikabidi sasa mimi nitoke Mombasa niende nyumbani kwa ajili ya hiyo shughuli ya kuzika huyo mtoto. Mimi sasa nikaenda nikachukua baba ya bibi yangu nikamwambia sasa juu sina uwezo, utanisaidiaje ndio nizike huyu mtoto? Akaniambia tufanye harambee ndio tulizi ile pesa tuende niende nichukue ule mwili nizike. Kumbe walikuwa jama na huyo bibi yangu. Tukishafanya ile harambee wakaninyang'anya pesa, akachukua mtoto wake huyo aliyekuwa bibi yangu, mimi nikabaki na maiti nikazika. Hiyo ndio ikabidi nikamwambia sasa mimi hatutawezana. Kama umenifanya hivyo na ukuwa na chenye kimefanya,
Hapana. Ulizika mtoto.
mimi nilizika mtoto kwetu.
Mke akipenda mtu hatolewi na wazazi wake.
Sasa yeye alibebwa, alitolewa kwangu na wazazi wake.
Na nikimuombea huyu aende azae kwake na wewe urudiane na mke wako, kutakaje?
Mimi pastor, hiyo naweza sema inaweza work, lakini kuna baraka za wazazi. Baba yao msichana alisimama hadharani yangu akaniambia machoni yangu, hii ndoa siitaki. Mbele ya macho yangu na bibi yangu akaniambia hii ndoa siitaki.
Kwa sababu ya roho ya talaka. Hata huyu pia anatamani ndoa, wewe pia unatamani ndoa. Sasa musi, hii ni soda Fanta, si ndio?
Ni kweli.
Huwezi kukunywa kitu chochote tu, hakikisha ni soda. Huwezi oa kivyovyote tu, hakikisha ni ndoa.
Kweli.
Huyu ako na machozi yake, wewe uko na machozi yako.
Ni kweli.
Hakikisha ni ndoa. Huyu hatafuti mume wa kumpenda, anaweza pendwa anywhere anytime.
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua hiyo?
Najua.
Yeye hatafuti mtu wa kumpenda anywhere anytime, lakini kile anachotafuta utulivu.
Ni kweli.
Yeye anajua anatafuta mtoto. Wewe ulifanyiwa mabaya, lakini mkeo yuko.
Ni kweli.
Nawe unaomba utulivu wa moyo.
Na isitoshe
Huyu hawezi kuwa Panadol.
ni kweli hawezi kuwa Panadol, hiyo nakubaliana nao, lakini sasa huyo mke naye alienda akapatana na mtu mwingine akaoleka.
Na wewe pia ukaenda ukapatana na mtu mwingine.
Nikaoleka.
So tuvunje hii, tuvunje ile, turudishe hii, turudishe hii. Mimi niko na rafiki yangu hapa ninaongea naye.
Sasa ni nzito kwangu hiyo.
Ha?
Ni mzito kwangu.
Ni mzito. Haina neno, niko na rafiki yangu hapa tutaelewana.
Kweli.
Nani alikwambia ni adui yangu? Oje.
Mimi ni vile niliona.
Nikuulize. Unaona hii itafanikiwa?
Ndio.
Hii nini inakwambia itafanikiwa?
Nilikuwa nimekuja kujaribu nione kama mambo zangu zitaenda sawa, kwa sababu hata nyumbani nikirudi siwezi kaa nyumbani. Mama huwa anakunywa pombe, brother zangu zote hakuna mwenye anasikizananga na mwingine. Huyo mwenye mkubwa hakujangi nyumbani. Sasa ilibidi tuuze shamba ndio mama apate pesa aweke kazi imsaidie. Juu mimi siwezi msaidia, sina pesa ya kumsaidia. Lakini huwa hapendi bwana yangu, hataki tukue na yeye.
Kwa nini?
Huwa hawezi nielezea shida ni nini. Hajai niambia.
Kwa nini? Wazazi wake wanakupenda wewe
Mama yake ananipenda sana.
na babake. Nikuulize, ungekuwa mke wake wa kwanza na umepata mtu wa kuwaombea mrudiane, ungeomba mrudiane?
Ndio.
Na ungetamani mke wa pili abakie hapo ama arudi kwake?
Mke wake ama?
Ungekuwa mke wake wa kwanza na mlikosana, ukapata mtu anaweza kuwaombea mrudiane, ungekubali muombewe mrudiane? Na kama utakuwa umepata mke hapo, utatamani huyo mwanamke akae hapo?
Angeka asingekuja kumfukuza juu nimempata hapo, singemfukuza.
Huyu akikuja na mwanamke mwingine utampokea?
Hapana.
Kwa nini?
Tunampenda.
Wa kwanza ulitoka, wa pili ulitoka, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba. Uko na uhakika gani hii itafanikiwa?
Niko na uhakika kwa sababu mimi ndio nilimwambia tukuje huku kwa Pastor Ezekiel tuone kama mambo itakuwa sawa.
Kwa Pastor Ezekiel inasema kila jiwe linarudi kwa sehemu yake. Siku moja tutakuja kuzeeka, mtaniuliza kwa nini haukutuambia injili ya kweli? Ulijua niko na shida ukaniacha na huyu mwanaume. Sababu kilichokutoa kwa ndoa ya saba kitakutoa kwa hii ya nane. Kumbuka mwanamke mwingine Yesu akamwambia, umeolewa mara 5, hata hii ya sita si yako. Akamuuliza, umejuaje? Umeolewa mara 7, hata hii si yako. Unajua ni vile tu watu wanafikiria ulimwengu utawasaidia. Every time the clock is ticking, ta, ta. Hatutakuwa na hii sura milele, hatutakuwa na hii umri milele. Tutashtukia tumekuwa kama yule mamangu na kumechelewa. Amua leo kitu cha kukusaidia. Chapati ni chakula cha watoto, spaghetti ni chakula cha watoto, ice cream inadanganya girlfriend na boyfriend wanapendana, miwa ni ya watu kudanganyana kwa mdomo, lakini kula chakula cha maana.
Lakini pia mkiamua kuendelea na hii, mimi bora nimewashauri, lakini mtarudi.
Nina swali.
Uliza.
Kinachomfanya atoke kwa ndoa ya kwanza mpaka ya saba ni nini?
Ni talaka.
Na je, tukavunja hiyo madhabahu ya taraka itawaka?
Itawaka, atarudi kwa yule mume wa kwanza, sababu huyo ndiye mumewe. Hivi ni michezo watu wanacheza, na alifikiria ile wa pili itawaka, ya tatu itawaka, ya nne itawaka, ya tano itawaka, ya sita itawaka, ya saba itawaka. Mtu yeyote akiwa hana macho anaweza kugonga gonga akifikiria kila mahali inafanya kazi, na hajui shimo iko kila mahali, na anagonga akizunguka anafikiria hakugonga hapa, na anagonga kile kijiti. Ushawahi kuona kipofu akigonga na kijiti? Anazunguka, anagonga tena, anarudi pale sababu haoni. Lakini akiona hatagonga mara mbili. Huyu akiona fahamu zake zitarudi, roho yake itabadilishwa, ataenda kwa yule mume wa kwanza, na yule mume atampokea, na utarudi kwa yule mke wa kwanza. Hiyo ndio maana ulikuwa ukiweka programu yangu anaweka earphones, sababu hiyo kitu nasema sijui mke arudi kwa mume wa kwanza, kwenda huko Ezekiel nini, mke wa saba ni mume wa saba, nirudi mpaka huko namba 1 mwembamba kwenda huko. Lakini unajua ukiwa unaumwa hata ukatae painkiller maumivu yanazidi tu,
Kweli?
inabidi ununue hiyo dawa tu. Sasa hii maumivu imezidi
Sana kwanza.
sana. Nikwambie kitu, utakosa kuzaa, huyu ataleta mwanamke mwingine, utaenda.
Mimi pastor,
Angalia, hatuoi baby, how are you? Hizo za zinaishianga hapo kwa mlango, alafu urembo unaisha, urembo wa ndani ndio unabakia. Kile alichotaka anatamani kuwa mume sasa, anataka mtu aongee, mtoto aliye hapa.